Jamii na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo trend. Pia tunapromote nyimbo.
Baba, angalia neno lako linataka kutolewa. Bariki mtumishi wako, ubariki neno lako, bariki ibada hii mwanzo mpaka mwisho. Bariki kila baba ambaye iko hapa, kila mama, kila dada, kila ndugu, kila kijana, kila mzee. Tunawacha mkono mwako Bwana, wapate kubarikiwa. Asante kwa ajili ya utukufu wako, umetupatia nguvu na afya njema. Mungu, ubariki neno lako mwanzo mpaka mwisho, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Pamoja na tia moyo kukutana na ndugu zetu wengine kwa nchi fulani, kwa nchi moja ya Kongo, kwa nchi za Afrika, kukutana na kuungana nasi kwa pamoja katika tukio kama hizi. Hili inaleta umoja wetu na kutufanya kuwa na faraja nyingi sana katika matukio yote haya yanayotutokea. Mungu wetu wa mbinguni aendelee kuwazidishia na awe mfariji mkubwa wa ndugu Bienfait, kwa sababu hiyo ndiyo safari ambayo tumeandaliwa wote.
Troisième Église Malkia wa Ubembe, Mission Maelo Matumaini BS, Bakolo Tere. Maelo ele mboka echie makabokani. Maelo e. Ombe. Maelo ele mboka echie makabokani. Maelo e. Ye kuba wandwa olombe. Lukangela bakeni maelo mboka ya bachaye. Evale mosobolwa. Ese. Evale mosobolwa. Lukangela bakeni maelo mboka ya bachaye. Evale mosobolwa. Yabatomanga. Evale mosobolwa. Benue. Maelo ele mboka echie makabokeni. Maelo e. Maelo ele mboka echie makabokeni. Maelo e. Byatenzile tata ise. Benulele. Ole babato banu. Eno ebalo bamie. Byatenzile tata ise.
Makabokeni. Maelo ele mboka echie makabokeni. Wose wa maunda benu, wose wa bolaki benu. Ye lomba katata ye. Wose benu yo lomba katata ye. Benu wose. Wose wa maunda benu, wose wa bolaki benu. Ye lomba katata ye. Wose benu yo lomba katata ye. Benu wose maelo ele mboka echie makabokeni. Maelo ele mboka echie makabokeni. Bonya e bwabecha benu bole omaelo. Tekenene ono benu mutange tata ibe mwabekala. Bonya e bwabecha benu bole omaelo. Tekenene ono benu mutange embwe ibe mwabekala. Oe omule benu oshie ebibya benu benu ebibya benu. Bonya e bwabecha benu bole omaelo. Tekenene ono benu mutange tata ibe mwabekala.
Yetu tunayoyatenda, kwa sababu mtu ni matendo yake. Unaona, ni matendo. Sasa tutafanya vitu vya maajabu. Sasa tutaacha kutembea mnamna ya mtu na kufanya vitu mnamna ya mtu. Sasa tunaanza kufanya vitu zaidi hata ya nyama, kwa sababu nyama anajuaga na dike na dume, wanajuana kwamba huyu ni dike, huyu ni dume. Unaona, nyama anajua kwamba huyu ni dike, lakini sasa leo mtu hajui tena tofauti ya dike na dume. Unaona, huyu ndo mtu huyo ambaye aliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu.
Pale unapokuta kwa kitabu cha Mwanzo sura 6 mstari wa 6, Biblia inasema Mungu anajuta kumuumba mtu. Ni kwa sababu mtu anaanguka. Anaanguka chini, anatoka kwenye plani ya Mungu, anatoka kwenye makusudio ya Mungu, anaenda chini, down kabisa, kuzidi hata nyama. Kwa sababu kuna nyama ambayo iko na akili kumzidi mwanadamu. Sasa mwanadamu atatembea buchi. Sasa mwanadamu atatoka na manguo ya ndani ya chumba yake, atatembea nayo hadharani. Sasa huyu mwanadamu ambaye aliumbwa kwa sura ya Mungu, kwa sura na kwa mfano wa Mungu, anafanya vitu vya maajabu. Tatizo ni nini? Kwa sababu ya dhamira imeondoka. Ni kitu kidogo, lakini ndo utu wetu, ndio inatufanya sisi kuwa watu, ndio inafanya unatembea wanasema ule ni mtu, sio suruali, sio shati, sio kravati, lakini ma-action yetu kama ikiwa contrôlé tunaitwa tuko batu. Na kinacho contrôler ma action yetu ni ile conscience Mungu alitupa, ambayo Paulo anasema watu mingi wamesha kuipoteza. Maisha kupoteza. Sasa inawezekanaje wewe uache mke wako uende upande mke wa mwenzio? Usione mke wa mwenzako anapita, unaanza mahesabu panda shuka. Na huko na wakwako yuko mnyumba, kwa sababu kila mtu ana haki ya kujipatia wakwake. Lakini sasa utaacha wakwako uende ufuatane na wa mwenzako kwa sababu gani? Kwa sababu hauna dhamira. Wewe ni nyama. Sio kwamba natukanana. Ndio vile Biblia inasema. Sawa. Ni Biblia inasema. Sasa Biblia inakuita uko nyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakosa dhamira, unakosa utu. Ukiona mtu ana behavior mwele namna, ujua tu kwamba huyu ni nyama. Amesha kupoteza dhamira, amesha kupoteza utu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama ungelikuwa sura ya Mungu, angalia mambo yako anafanya sasa hivi ni zaidi ya nyama. Afadhali hata nyama. Kwa sababu nyama sasa hivi anakuwa kutopu ya mwanadamu. Mwanadamu alikuwa topu ya maumbile ya Mungu. Kule kuna kelele sana kule. Sababu tunaweza kuwa nasoma Biblia, unakuta sasa wanaandika wanaita mtu nyama. Ukatuliza inakuwaje mtu anaitwa nyama? Sasa nataka tusaidiane tuone mtu ni nani na utu ni nini. Sikia nakwambia yule mtu amepoteza utu, maana amepoteza dhamira, amepoteza kitu ambacho alipewa ambacho kinamtofautisha na nyama. Sasa kwa sababu hana kile kitu, unaona? Sasa ma action yake, matendo yake na nyama haiwezi kuwa tofauti, kwa sababu hana na kitu cha kumwekea break ndani ya maisha yake. Hana na kitu. Akifikiria kutembea buchi, atatembea buchi, kwa sababu anakosa kitu cha kumwekea break, kumwambia kwamba hapana, wewe ni mtu uliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Mungu hakukuumba kwenye haya maisha. Mungu hakukuumba ili ufanye unayoyafanya. Usione nyama anafanya na wewe ukafanya ukafikiria kwamba wewe wote ni maumbile ya Mungu, mna haki ya kufanya. Wewe ni mtu ambaye uliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, ambao unapaswa kuwa tofauti na nyama mkila kitu. Lakini sasa angalia leo mtu. Angalia kwenye mtu wako sasa. Ndio kile Paulo anasema tatizo ni nini? Ni kupoteza dhamira. Anasema watu wamesha kupoteza hiyo dhamira na matokeo yake wameanguka down, wako down, wako chini. Wako down kwa sababu gani? Dhamira hakuna. Sasa ataacha kuoa mwanamke mwenyewe Mungu alimuumbia, anaenda kuoa mwanaume mwenzake. Unaona? Shida ni nini? Shida ni kukosa dhamira. Dhamira inakufa. Wakati dhamira inakufa, hakuna break sasa. Badala ya kwenda kuoa mwanamke mwenye Mungu alimuumbia, kwa sababu ni kitu kizuri ambacho Mungu alimupa, sasa yeye hataenda kuoa mwanamke, anaenda kuoa mwanaume mwenzake, anaenda kupanda mwanaume mwenzie. Alafu unajiuliza inakuwaje? Dhamira imeenda. Angalia, usichote mtu kidole. Hii dhamira ikikutoka ndugu yangu, utafanya vile vingine beko wanafanya.
Ndio.
Kwa sababu hiyo ndio break Mungu, ndio magarde-fou. Maana ndio kitu ambacho kiko kinatusaidia ndani ya kutembea. Mimi niko mtu siwezi kufanya hiki, mimi niko mtu siwezi kutembea buchi, na mimi.
Kwa lugha ya nyumbani, lakini ndugu zetu hawatatuelewa na wamechoma petrol sababu wasikie neno la jamaa. Amen.
Amen.
Munisamee wakati nitakaposema amen, sababu na mimi ni mmoja wa mlengo huo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Ninasema Bwana Yesu asifiwe sababu tumelishwa neno. Na hii neno ndiyo mzigo ambao tutakaoubeba wakati tutakapofika mbele ya kiti cha hukumu. Kila mtu atafungua fungo lake na kusema, Bwana, nilifanya hiki. Amen.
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 Leo tunafurahia kusikia ya kwamba mama amemaliza safari. Acha tuwaeleze habari zake. Marehemu kwa jina aliitwa Asende Masoka, ni wa jamaa ya Bashi Membe. Bashi Membe wanaishi huko Fizi, katika teritwari ya Fizi huko Bwala. Bashi Bwala. Sorry. Basha Bwale. Okay, Bashi Abwale. Tunabadilisha hapo. Kwa hatua nyingine tumepata habari zake. Ndiyo, alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 1956, 1956, le 1er janvier 1956. Baba yake aliitwa Ishibisochi wa jamaa ya Bashi Membe. Yeah. Mamaye anaitwa kwa jina la Charlotte Bisochi wa nyumba ya Bashi Minji, na nyumba kidogo Bashi Minji ni wa Mchoko. Habari zake za ndoa. Marehemu aliolewa mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 1974, 1974, na mume wake ndiye baba wa kaka ambaye tunakuwa naye hapa, anaitwa kwa jina la Mwile wa Iyela wa jamaa la Bashimnyaka, nyumba ye ala, fungo la Loochi na mlango wa Iyela. Tunaishia hapo. Walifanikiwa kuzaa watoto 9. Inshallah, wadugu wengine wazungumza hivyo. Mungu akatoa mmoja kati yao na wakabaki 8. Kati yao kuna 8 wanawake wawili Na wanaume 6. Hao wanaume 6 kuna kuwa wajukuu 29 na wa nyuma ya sana ya mjukuu anaitwa mjukulusi, sijui kwa lugha yenu mnaita je? Ni mmoja. Jumla ya watu ambao nafsi zao zinakuwa, ambao mama ameacha duniani ni watu 38. Amen. Imani yake. Mama huyu alibatizwa mwaka wa 1992 katika kanisa la Neo Apostolique. Alitumika hapo na fungo lake atalipeleka mwenyewe mbele za Mungu. Kwa imani hiyo. Hata alipofariki yeye alikuwa mwamini katika shirika hilo. Kazi zake, mama huyu alikuwa mkulima na hakupata neema ya kusoma, lakini Mungu amemneemisha, ametufikisha hivi tulivyo. Amen.
Amen.
Tulikula ugali usiku na mchana, na akatulisha, akatulaza, akatulipia shule hadi sasa. Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa hiyo. Habari za magonjwa ya mama marehemu. Mama amegonjwa muda mrefu tangu mwaka wa 2012. Alipatikana na magonjwa ya sukari na alitunzwa, haikuwezekana hadi tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu hali ya mwili wake ilibadilika kabisa. Hata kama alibebwa hospitalini hakukufaa hata kidogo. Lakini ilipofika tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu ndipo mama aliaga dunia. Marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 61. Mnyaka anasema bibi yake amefariki kwa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa kanisa kwa kutunga mkono. Mungu awabariki, sababu kwa kutoa vyombo hivi nafasi fulani inaomba pesa, lakini mmejitolea kutusaidia. Mungu awabariki. Mulileta wamama vijana hapa hadi saa 8 za usiku wakaenda nyumbani. Baridi ya ajabu sana hapa, lakini Mungu atawalipa. Jamaa pia inashukuru wandugu ambao wametuunga mkono, jamaa zote, majirani, marafiki.